Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, nina furaha tena kukukaribisha siku hii ya Jumatano, Jumatano iliyo nzuri kwetu, na kukaribisha kwenye mpango wa vijana. Mpango ni wa vijana, lakini si vijana peke yao, kwa maana nazungumzia watu wote, lakini ni mpango hasa unalenga vijana wetu, lakini mpango wa kifamilia unaitwa Eero ya Abasae, the sitting room of young people. Anayekuletea mpango huu ni Pastor Nyang'ate Junior. Ningependa kukusalimu, hujambo mahali popote unanisikiza, mahali popote unanitazama, ningependa kukusalimu na hakika kuchukua fursa hii ya kukushukuru kuchukua muda wako kutazama hiki kipindi na kufuatilia hiki kipindi, kusikiza hiki kipindi ambacho najua kwamba Mungu atatusaidia pamoja, na maneno haya yawe ni maneno ya muhimu kwenye maisha yetu kama Wakristo na vijana wetu katika hali ya ujumba, as we get prepared to enter into marriage. Siku nyingi tumekuwa pamoja na leo ningependa kukukaribisha kwa njia ya spesheli. Jina langu ni Pastor Nyang'ate Junior ama ukipenda Joel Nyangoka kutoka Makongeni SDA Church, sehemu ni za Nairobi. Katika kipindi chetu siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia swala ambalo vijana wengi wameniuliza, Pastor, is dating important? Should I date? Why should I date? Why should young people date? So leo ningependa kuzungumzia dating, uzuri wake ni gani? Aha. Hiyo ndio ningependa kuzungumzia about dating. What are the reasons to date? Reasons for dating. Ili tuweze kujua kwamba is dating good or bad? Na vijana, wacha niwaambie, ndoa si kitu cha kucheza nayo. We must get prepared all round, psychologically, mentally, socially, physically. We need to prepare ourselves. Ni vile watu ambao wako katika ndoa hawajapata muda wa kukuambia kijana, ndio utaweza kuelewa kwamba ndoa si kitu cha kukimbilia, ndoa si kitu cha kuchukulia msaha, ndoa si kitu utaingia na utoke tu hivyo, bali inahitaji a good preparation ili uweze kuingia katika ndoa. Na siku ya leo ningependa tuweze kusoma kitabu kimoja, the book of Songs, Songs of Songs, Songs of Songs chapter 4 verse number 7. Songs of Songs chapter number 4 verse 7. Inasema hivi, my darling, you are lovely in every way. Wow, I like that. My darling, you are lovely in every way. My bride, verse 8, my bride, together we will leave Lebanon. We will say goodbye to the peaks of Mount Amana, Senir, and Hermon, where lions and the leopards live in the caves. My pride, my very own, you have stolen my heart. With one glance from your eyes and the glow of your necklace, you have stolen my heart. Your love is so sweet. Yani ni maneno anayozungumza kumsifu mwenzake, ya kusifiana. Love is a two-way traffic. Love me, I love you. Treat me as a king, I treat you as a queen. Communicate to me, I communicate to you. Love is not one-sided. Love is a two-sided thing. Vijana wenzangu, hiyo ndio kitu ambacho ningependa uweze kujua kabla niweze kuingia the reasons of dating. Ukiangalia kitabu hiki cha Songs of Solomon or Songs of Songs is the book of love. Ni kitabu cha upendo. Upendo na kitu inaitwa sexual attractions are sensitive subject to many communities. Love and sexual things.
Very sensitive, very sensitive. Hata wewe ambaye unayenisikiza, this thing is very sensitive in every community. In every community. It is a taboo subject and offensive before it starts off. The communities use this taboo approach to manage people's sexual morality. Na hakika, na hizi ndio vitu tunaona in the society. So, there is other communities they recommend hizi vitu kufundishwa. Even there is other churches you can't teach these things, sexual and love. But for me, this is a lesson that is supposed to be taught in the church. It's a lesson. Let people know that the sex is what seals marriage. Sex is what seals marriage. So sex is part of marriage. Sex is part of love. Sex is part of the equation of love. But sex before marriage, it is sin. But sex in marriage, it is no sin. Wow. Tuombe. Baba Mtakatifu, swali ambao tunajiuliza leo, is dating good to us as young people? Naomba utufundishe. Tunaweza tukafanya vitu kando nawe, lakini naomba uturudishe nyumbani. Katufundishe tufanye yaliyo mapenzi yako. Katika Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. And amen. So when you are reading chapter 4, verse 1 to 15, it addresses the woman. Man addressing the woman. Anamwambia the woman, anamuaddress. Then at the end, the woman responds in chapter 4, verse number 16. So, ni nini inatufundisha hapa? Ni kwamba love thrives where communication is good. Yani upendo unakuwa mzuri mahali watu wanazungumza. Communication works, then one part opens up and the other one responds. Vijana, lazima uweke maneno yako mzuri, usungumzie msichana na msichana respond. So there must be communication. You express what is in your mind or in your heart. Brothers and sisters, communication is a two-way. I communicate to you, you communicate to me. It's not a one way. Vile watu wengine wanasema, oh, lazima unipigie simu. Some people have no fallen in love. Kuna watu ambao hawajapendwa, hawajaingia katika hali ya mapenzi. Kwa nini? Because there is no good communication. They have not expressed what is in their what? In their mind. What is in their hearts. Some people have not fallen in love because they do not respond to those who express themselves to them. Express and respond. That's the command. That's a principle. Express and respond. Kuna reasons nyingi ambazo zinafanya watu wengi kama vijana wengi hawajaingia katika hali ya mapenzi. They have not fallen in love with ama the reasons why some people fall in love with the wrong person is that they express before assessing or responding, before deciding if they want this to go on. Yani wewe ushaingia ndani kabla uweze kumsoma huyu mtu. You have started responding without knowing who this person is. So, brothers and sisters, at this time, it's good. It's good to date. It is good to date. You can't get this dating out of the equation of love and marriage. You can't. Dating is part of the equation. Even if hata wale tuko katika ndoa, keep on dating. And I'm repeating this, keep on dating to renew your love, to renew your vows, to renew your intimacy. Keep on dating. Keep on dating. Ningependa tuweze kuingia katika mafundisho yetu ya siku ya leo ili tuweze kujifundisha zaidi kila Mungu anataka tuweze kukifahamu. Kwa hivyo nakukaribisha tuweze kuingia reasons for dating. Reasons for dating. Reasons for dating. For those people who are making noise. Dating, it fulfills a number of important functions in the lives of today's youths. Underline that sentence. Dating fulfills a number of important functions in the lives of today's youths. So dating is good. Dating is good. In that, number one, dating is a recreation. Dating is a recreation. Ni kintu giokwegokia, ni kitu cha kufurahishwa na kujifurahisha nayo. You go out. It's like sports. One of the reasons couples go out is simply to relax, enjoy themselves and have fun. Ndio maana nikasema continue dating even if you are in marriage. And young people, when they go out dating, they are going there to relax, to enjoy, to communicate the values and the goals they have, to exchange ideas and see whether they can match or they can continue into marriage. So, brothers and sisters, dating is recreation. Never ignore dating. Never ignore dating. It's like sports. Never ignore. So hii ni kitu inatusaidia kwenda pale nje ku relax from the environment tumezoea kila wakati, ili tuweze kujitafakari sisi wawili. Can we make it in marriage? Tuweze kurelax, tuweze kuenjoy ourselves and have fun. Lakini kuna kitu ambacho huwa nachukia sana na wanaume wa Adventista sana. Tunajifanya we are so holy. Holy. Yani hata ukienda dating, ukienda na out, ama umeenda as a part of recreation, unaenda umevaa tai, umevaa suti, umebeba vitabu vya Ellen White and you have the Bible. No, brothers and sisters, we are going for fun. Tumebeba mpaka vitabu ya Ellen White. Eti lesson ya jana ilikuwa inasema ni lesson acha kanisani bwana. Lesson acha kanisani. Wow, no, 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 no. We are going to date to talk about our personal issues and our future marriage. So dating is very important because it is a recreation. It is a recreation. Number two, dating is for companionship, friendship, and personal intimacy. Dating is for companionship, friendship, and personal intimacy. Hata unapoangalia the book of Genesis, when God was creating man, alipomuumba mwanaume kisha akamfanya akalala usingizi, akatoa upafu na akamuumba mwanamke. Mwanamke alipomuona mwanaume na mwanaume alipomuona mwanamke, mwanaume alifurahia akasema, nyama za nyama zangu, mifupa ya mifupa yangu. Hello? So Mungu akaona si vyema huyu mtu awe peke yake. So God is giving marriage. Why? Because of fellowship, companionship, intimacy. Nimepick about three reasons why God gave marriage, but there are so many, so many of it. But ni kwamba companionship, fellowship and intimacy. So when we are dating, skia, one of the problems of modern youths in an impersonal society is the problem of loneliness. Loneliness. So when you are dating, it helps you to get the loneliness away and share your mind, share with a certain person ambayo unaona kwamba you have expressed your intentions na ukaona kwamba huyu yuko sawa. So those people are in marriage and those anticipating to get into marriage, Dating is very essential. So keep on dating even if you are in marriage, because it will keep your companionship, your fellowship, and also your intimacy. Dating is one way to escape loneliness. Because when you are dating, you have somebody you are close to, you can share your values, you can share your objectives, you can share your goals, you can have somebody unaweza mpigia simu at night and talk, you muishie good night, na yeye akwambie good night, you can text. Ile loneliness haiko, because the idle mind is the workshop of the devil. It's the devil's workshop. Because you can engage yourself in different things. But when you have somebody and you know take care of you, wow, wow. Brothers and sisters, young people, dating should never get out of your equation of love and marriage. Dating is very important. It expresses the human need for companionship and friendship. It expresses the human need. Inaonyesha mwanadamu anahitaji this companionship and friendship ili tuweze kuwa kitu kile ambacho kinaitwa the completeness that comes from God. Wow. Wow. Mambo ni mazuri hapa. Mambo ni mazuri. Sijui unanipata ukiwa wapi. If you have a question, just write your question down there at the comment section. I will read them and I will answer them. And kindly make sure you are sharing this. Share to many ili watu nao wakasikize na itaweza kuwasaidia kuonyesha vile inavyohitajika. So kwa wale ambao tuko katika ndoa, dating is for companionship, friendship and intimacy. Inatusaidia to share the feelings we have in our minds, important thoughts, and make sure that our relationship is moving forward. We are going well and there is love between us. Point number 3, reasons for dating. Reasons for dating. Why do we date? Is dating important? Yes, it is important. Number 1, recreation. Number 2, for companionship, friendship, and personal intimacy. Number 3, dating is a means of gaining status and recognition. Dating is a means of gaining status and recognition. This is particularly true if the individual is in a group such as fraternity or sorority that places a great deal for emphasis on social position and status ranking among its members. Yaani, tunapokuwa kama vijana mahali pamoja, inakusaidia kukua with that status and recognition. Unakuwa recognized. Ikiwa kama watu wameoana, unakuwa recognized. Joel is the husband to Divina. When you are in a relationship, some of your friends, they know you. You have a relationship with that person. So dating, it means of gaining status and recognition. Now, you have somebody who recognizes you. You have a status that you are engaging yourselves in dating to get into marriage. So I like this. I like this. I like this. Point number 4. Dating is a means of socialization. Ndio maana mkanisikiza wanaume wa Adventista tena ukapata wale wanaimba tena ni wazuri kanisani. They sing well. I love you men. Huh? You sing well. I like the way you do things. Lakini ikifika ni kupeleka wasichana wetu social Sunday, taking them for a date, you dress like a Sabbath keeper. No. No. Dress like a footballer. Dress like somebody who's going for recreation, going for sports, going for fun. Vitabu acha nyumbani, vitabu vya wimbo acha nyumbani. Yes, you can pray. Biblia acha nyumbani. You can read your phone. Biblia acha nyumbani. Tuache kujifanya. When we are going out, we are going out For socialization, ili tuweze kufahamiana, tuweze kujuana. Na wacha niwaambie, watu ambao wamepatana frequently, they can know when the problem is coming, they can see red flags na wata avoid that relationship. But when you are not meeting regularly, mtu anaweza kuficha vitu na usijue, na finally you end up getting a problem. Dating helps the individual learn social skills, gain confidence and poise, and begin to master the arts of conversation, cooperation and consideration for others. Wakati tunapoenda pamoja kama vijana, tunakaa, tunaanza kufahamiana, kuzungumza, hata inakupatia courage ya kuongea mbele za watu, ina boost what we call self-esteem, inakupatia some social skills on how to handle people, on how to handle a problem, on how to tackle a challenge that comes on your way. Dating is a means of socialization. Kama tuko katika ndoa, let us continue dating because it's one way of socializing and it will help people with skills gain confidence and begin to master the arts of conversation, cooperation and considerations to other people wherever we meet them. There is point number 5. Point number 5. Dating is a means of personality development. Okwagacha omonto bunare, okwagacha erinde obe omonto oikeranete, monto ore buya. Dating is a means of personality development. Yogokwagacha. One way individuals have or have of finding their own personal identity is in relationship to other persons. To other persons and the way you handle yourselves. Individuals mature as persons primarily through success, experiences with others, and since they had to quick. Tusiendelee na mambo mengi kama hayo. Kama ungepata hichi kitabu ungesoma. So, dating means is a mean of personality development. Inakusaidia to boost your self-esteem, inakusaidia to handle yourself well, inakusaidia to fulfill what we call ego, eh? Ego. Inakusaidia to have and trust your security ama the security of the other person, and it helps you have what? Be mature and handle some issues as they come to your life. Dating as a means of personal development. So dating is very essential in any relationship as those people want to get into marriage. That is number 5, dating as a mean of personality development. Personalities tuko na sanguine, vitu kama choleric, vitu kama melancholy, phlegmatic, vitu kama hizo. So inakufanya unajijenga. Kama uko na low self esteem, utakuja kugundua, oh, this is how it is. You grow yourself. Utakuja kugundua kuna vitu ulikuwa nazo kwa akili, vitu za kusema kwamba, yani perceptions uko nazo, hey, yule msichana ni mrembo sana, hawezi kosa mtu, but at the time unamfika karibu unagundua kwamba hajawahi kuwa in another relationship. That guy is so handsome, hawezi kosa ana mwanaume. No, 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 those are perceptions tuko nazo, mindsets tuko nazo. So as we date, we clear those things from our minds and just to hold a relationship that glorifies God na ambayo iko na heshima katika maisha yetu ya ulimwenguni. Point number 6, dating provides an opportunity for trying out your personality. Dating provides an opportunity for trying out your personality roles. And for those people who are in marriage, dating provides an opportunity for exercising sex roles. Sex roles. What is a man and what is a woman? How are they supposed to act and behave in relation to one another? Sex roles must be worked out in actual Situations with the opposite sex partner. Men, women today find that they cannot accept a traditional passive role. Dating helps them to discover this and to learn what kind of a role they find fulfilling in a close relationship. Na hii inawasaidia kujua role yako as a man, role yako as a lady, and what can I do to bring our relationship together as we get into marriage. Na wale ambao tuko katika ndoa, how can we do this so that our marriage may grow strong and that love, unity izidi kukua miongoni mwetu, jina la Bwana lizidi kuinuliwa milele na hata milele. So dating provides an opportunity for trying out your role, your sex roles as a man, sex roles as a woman. Ni nini tunafaa tuweze kufanya, ni wapi na wapi tunafaa kuenda na tuweze kufikia. Jambo lingine, naona muda wetu unazidi kukimbia sana. Number 7, dating provides an opportunity to know the character of the other. Dating has become more sex oriented nowadays. Yaani mtu wewe ukiingia dating you want to have sex, lakini hujajua huyu mtu. This is the best time to know this person well, na kiundani tu kumfahamu tabia zake, ni nini anapenda, ni nini hapendi, kujua boundaries zake na yeye ajue your boundaries. But the problem we have met one day, second day, one week, second week, tushalala pamoja, we have had sex. Unakuja kugundua huyu mtu asaenda na part of your life kidogo, the part of your spirit ako nayo. So let us check on this. Dating, it helps us to know these things. With increasing percentage of students engaging in sexual intercourse, most students who desire sexual intercourse want intercourse with affection. That is the problem. Dating is not for sexual. Dating, it provides an opportunity to know your partner well. Point number 8. Dating is a means of mate sorting and selection. Dating is a method in our culture of sorting out compatible pairs. Yaani hii ni ya kuangalia kwamba huyu mtu ananifaa, huyu mtu tunaweza tukaendanisha naye. I'm having a lady, I'm dating a lady, and this lady is a party goer. Ni mtu wa kwenda mabashi, ni mtu wa kwenda maconcerts, na mimi siendi. Can we make it? Because ukimuoa bado ataendelea kuenda. All mimi nimeolewa na mtu, naenda kuolewa na mtu apendi concerts, apendi party. Now nitaingia niachane na hizi vitu tukae kwa ndoa. So dating helps us to discuss these issues ambazo tuko nazo ili tuone ni kipi ambacho tunafikia. The process is one of filtering out. Hii inakusaidia to filter kuchunchuka kusumuntu na kwenerete gose tagwenerete. Because we don't take dating seriously, that's why we end up breaking marriages. And there is so many issues zinachangia katika mambo hayo. So couples tend to idealize. So wakati unapata kwamba dating is a means of mate sorting and selection, hata wale ambao tuko katika ndoa, dating is very important. You will sort out some issues. Ukiunderstand mke wako ajui kupika mboga fulani, unamuelewa. Unajua vitu ambazo zinaleta shida katika ndoa ni vitu tu kidogo sana, ni vitu sana ambazo zinachangia. But when you still date your partner in marriage, it helps you to understand this person and move on well. Point number 9, and this might be my last point, ili niweze kukamilisha kipindi chetu Eero ya Abasae. Huu ndio mpango wetu unaitwa Eero ya Abasae, unaletwa na Pastor Nyang'ate Junior Andonsi Asontegererete. Leo natumia Kiswahili kwa maana kuna mashabiki wana complain natumia Kikisii sana. So at least leo nimetry to balance. My last point, dating is a means of preparation for marriage. Preparation for marriage. So if young people mnasema kwamba dating is not important, how are you preparing to get into marriage? Unajua sometimes nafika mahali najaribu kuangalia wale tuko katika ndoa tunataka kutoka.
Wale hawako katika ndoa wanataka kuingia. Ni nini mumeona mzuri kwa ndoa? Sisi ambao tunaotaka kutoka hatujaona. So take dating seriously because this is the point it prepares you for marriage. You prepare yourself and get into marriage. So if you neglect dating, then let me assure you, your marriage will tend not to work. Itakuwa inayumba yumba. So take dating seriously, ikusaidie you prepare to get into marriage. Number one in that dating is a means of marriage preparation. Prepare yourself psychologically. Mnaweza mkaingia katika ndoa mkavutwa kazi nyinyi wote, utatoroka, eh? Will you run away? Mnaweza mkaingia katika ndoa, mmoja wenu akapata accident na akakuwa kilema, utafanya aje? Eh? Na tulisema kwamba mpaka kifo itutenganishe. You want to run away. So prepare yourself psychologically, prepare physically, prepare mentally, socially, in all areas. Inawezekana mkaingia katika ndoa, mume akashukishwa madaraka, mwanamke akapandishwa madaraka, mwanamke ana earn 300,000, mwanaume ana earn 20,000. So long as you take your responsibility, there is no problem in that family. So prepare yourself well. Na inawezekana mkaingia katika ndoa, mkakaa estate inaitwa Jacaranda, mkakaa estate inaitwa Karen, lakini kwa sababu kazi imerudi chini, vitu haziko, mkarudi kukaa kijiji. Will you go there? So prepare yourself psychologically. Jina langu ni Pastor Nyang'ate Junior. Nimeshukuru kwa kunifuatilia. Mungu azidi kuwabariki. The longer the dating period before marriage, the more dating fulfills this function of anticipatory socialization for marriage. So let us take dating seriously. Nyasaye tiga abaseseni, Nyasaye tiga abarinde abana ba mintando nsia semontegerete. Pastor Nyang'ate Junior korwa ase kanisa ya Makongeni SDA Church, Nairobi. May God bless you, may God be with you. Ukiona umeguzwa na mambo haya pastor anazungumza, you can promote me nipate camera, promote me nipate mic, promote me nipate machine za broadcast ili niweze kuprepare this thing, these lessons more and more. Kindly, lakini toko baba kong, tusikue wagumu, saidia mtu anapokuwa na hitaji. Ukiona mahali hapa nataka nione huyu Pastor Nyang'ate mbona anakuja bila video, nisaidie ili na tuweze kufikia mbele. Mungu aweze kuwabariki, Mungu awe pamoja nanyi hata kapoonana Jumatano ijayo. Jina langu Pastor Nyang'ate Junior, mpango Eero ya Abasae unaotukujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8 hadi saa 10. Mungu na kubariki, na ninajua kwamba jambo hili limekuguza, limekuwa la maana. Kwa hizi pointi zote tumezungumza, ni gani imekufurahisha na ni gani imekufaa, ni gani unataka?